Kwa kipekee kabisa nianze kwa kuwashukuru ndugu zangu wanahabari kwa kuitikia wito wetu na kuja kwa wakati. Lakini pia ningependa niwakaribishe nyie na mashabiki na wanachama Young Africans wanaofuatilia mkutano huu moja kwa moja kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara wakati huu. Young Africans tumewaita hapa kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwapa taarifa kuelekea mchezo wetu wa kesho, ambalo hilo talisimamia mimi. Jambo la pili kubwa kabisa yuko nalo CEO wetu Mr. Andre Mtine. Kesho tuna mchezo mkubwa sana Benjamin Mkapa. Tuna mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Kila mshabiki, kila mwanachama Young Africans bila shaka anajua umuhimu wa mchezo huu. Anajua umuhimu wa kushinda huu mchezo wa nyumbani kuelekea mchezo wa marudiano kule Khartoum. Leo ni siku ya mwisho tiketi zetu za mzunguko kuuzwa kwa shilingi 3,000. Kesho siku ya mchezo tiketi hizi zitapatikana kwa shilingi 5,000. Niko hapa kuwaomba mashabiki na wanachama Young Africans kuhakikisha wanaitumia vizuri siku ya leo, kuhakikisha wanakwenda kwenye vituo tulivyotangaza kupata tiketi yao ya mzunguko kwa shilingi 3,000, ili kesho 2,000 ambayo utaitumia kesho kwa ajili ya kiingilio, hii 2,000 uipangie matumizi mengine. Lakini pia tuna tiketi za VIP B na C ambazo zinapatikana kwa shilingi 10,000. Na mashabiki wa Young Africans na wanachama, kama mlivyofanya kuzishambulia kwa haraka tiketi za VIP A, basi na hizi tiketi za VIP B na C tungependa zimalizike mapema, ili kesho shabiki wa Young Africans akiamka asubuhi, kazi yake ya kwanza iwe ni kufanya ibada, kumshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa uhai, lakini kuiombea dua klabu yake. Unakunywa chai, baada ya hapo unaanza safari ya kuja Benjamin Mkapa ukiwa na tiketi yako. Hatupendi sisi mshabiki wa Young Africans kesho amke aanze kuwa na stress za wapi anapata tiketi. Ndio maana tunawaomba siku ya leo tujitahidi kutembelea kwenye vituo tulivyotangaza tupate tiketi yetu ya mzunguko kwa shilingi 3,000. Wachezaji wako tayari, nafikiri mmesikia kwenye press conference, mmemsikia mwalimu. Wachezaji, benchi la ufundi wako tayari, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kambi yetu. Wachezaji wote ambao walisajiliwa kucheza michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu wako fit kama chuma, wako tayari. Mazukazuka uvumi hapa wa Tuisila Kisinda mara hivi mara hivi. Guys, Young Africans sasa hivi ina platform zake rasmi za kutoa taarifa za club. Kwenye application ya Young Africa kuna website, lakini pia tuna platform zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Tumetoa taarifa rasmi. Tuisila Kisinda TK Master yupo kesho. Kucheza kutokucheza itabakia kuwa jukumu la Profesa Nabi, lakini yuko timamu na leseni yake ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika iko tayari. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans tuje kifua mbele tukinunua tiketi siku ya leo na tukiamini inshallah kesho tunakwenda kupata ushindi wa kishindo. Na kesho kitu tunataka tufanye ni kuifundisha Afrika namna gani mnaweza mkashangilia kwa adabu timu yenu ikiwa inacheza. Sisi Young Africans ni waungwana na hatutapenda tuwe na sifa kama walizokuwa nazo watu wengine za vurugu kuwa majukwani. Sisi uungwana wetu, upendo wetu, ushabiki wetu tutauthibitisha kesho inshallah kwa kushangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini tutashangilia kistaarabu. Na huu ndio wito ambao tumekuwa tukizungumza wiki yote hii. Tunataka shabiki wa Young Africans kesho akija uwanjani asije kuwa mtazamaji. Tunataka kesho anayekuja uwanjani anakuja kuwa mshabiki na mshangiliaji toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Nimewaambia watu asubuhi, mkwezi huwa anahesabu nazi zake akishuka, sio akiwa juu ya mnazi. Kwa sisi dakika ya kwanza mpaka ya 90 ndio tutaulizana zimeingia ngapi, ni 4, ni 5, ni 6, tutaulizana baada ya dakika 90. Lakini jukumu letu la kwanza na la msingi kwa siku ya kesho, mashabiki na wanachama Young Africans, ni kuishangilia timu yao. Na sisi viongozi nimewaambia kwa nateta na rais, nikawaambia na CEO, kesho hatutaki mtu avae suti pale. Wote wapige jezi ya Young Africans, tutakuwa na bendera zetu. CEO atakuwa mfano wa kushangilia kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tuhakikishe tunawapa moyo wachezaji wetu, tunawapa support na kuipeperusha bendera ya Young Africans. Jambo la pili kubwa ambalo tumewaitia hapa, hili nitamkabidhi kipaza CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, na atawaeleza kwa kirefu nini tumewaitia kwenye jambo hilo. Mr. CEO, you are welcome.
Mambo,